Wagombeaji watatu wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kajiado, Joseph Ole Lenku, Katoo Ole Metito na Ambrose Kago wameidhinishwa na tume ya uchaguzi IEBC kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo baada ya kuwasilisha stakabadhi zao hii leo. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliyeidhinishwa kutetea muhula wa pili afisini kupitia chama cha ODM amewaomba wanasiasa kote kufanya kampeni zao za amani. Ole Metito ambaye anawania kupitia chama cha UDA pia ametoa wito kama huo, huku akisema ananuia kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi wa Kajiado iwapo watachaguliwa. Kwa upande wake Ambrose Kago ambaye amejiwasilisha kama mgombea huru amesema analenga kulinda mali ya umma iwapo atapata nafasi ya kuwa gavana wa tatu. Aidha, gavana wa zamani David Nkedianye anatarajiwa kufika mbele ya tume hiyo hii leo kuwasilisha stakabadhi zake.
Into the governorship of Kajiado is all systems go. We are pleased as Team Lenku, Team Strong, Team ODM, Azimio is fully charged. Now given the seal of approval
For that, you'll have to turn off airplane mode.
by the IEBC that we have fully complied with the requirements of the law.
Now we start the real race to be the governor of this county, the great county of Kajiado. I want to take this opportunity to really appeal to all the people of this great county to support us, this team, UDA, United Democratic Alliance team, from the president to the MCA seats in this county, and support us in prayers, in well-wishing messages, and to go out and campaign for us.
I know I will give some changes in the county through kind of a transformation, especially for the youth. Youth, if they give me their votes and I succeed getting the votes, I know I will transform Kajiado.